Alexander TV for professional update. Bane, kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa leo nimekuletea bonge moja la mchongo, mchongo amazing sana kutoka mchini Australia, kutoka kwa MD La Blonde. Mpaka sasa hivi anazidi kugawa miela mtaani kwa dili ndogo tu. Tembelea chaneli yake, rekodi challenge yako ya kuimba, alafu baadaye mtumie kupitia namba hii hapa, na utakuwa umewania kujishindia kitita cha shilingi 150,000 kwa hela za Tanzania. Unafelia wapi? Wanao tunavimba mpaka sasa hivi ni kwa sababu tunajishindia miela, au sio bana? So tembelea chaneli yake, rekodi challenge yako, imba vizuri ngoma yake, alafu baadaye utakuwa umewania kuwa mshindi wa 150,000 kwa hela za Tanzania. Wasiliana na yeyote anayefanya kazi Alexander TV, alafu atakupa mchongo kamili. Ukisha rekodi challenge yako ukiimba vizuri, itume moja kwa moja kupitia namba hii hapa ambayo nimekuwekea hapo chini. Hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako taarifa hii hapa ya kibabe kutoka Alexander TV. Wakati ni mgumu sana wa kupata mihela. Ko hela zimekujia mlangoni, ishi nazo kama inavyotakiwa. Endelea kufuatilia Alexander TV.
Yanayokusumbua, yanayokutatiza, mwombe yeye. Oh. Yale yanayokusumbua, yanayokutatiza, mwombe.
Hapa ni 300. Vitu mingi mingi vile mno. Vitu yeah, chukua.
Kuna vitu vingi sana. Zawadi yenu hiyo kwa ajili ya mtoto.
Ulu ni
Eh bana, acha nimuoneshe tu vile vikula tunaona eh? Nini?
Ni nini?
Tikiti maji. Ushawahi kukula hivi?
Ushani onjo.
Ah, ushawahi kukula kwa follow hapa. Kwa follow hapa. Sasa nakwambia mimi tajiri.
Unaona maisha ndugu yangu.
Unatafuna tu hivi. Unaona? Niambia ame kwa follow nakataa. Unasikia?
Ni tamu.
Hamna ndizi.
Eh bana. Asubuhi hapa nini?
Anaweza kuna ndizi. Ha?
Mkate asubuhi hivi.
Mkate.
Natumia na chai. Sasa na chai.
Da, si ndio zawadi ambayo nimemletea hizo tena unakuwa.
Umemletea zawadi mkate.
Longe wale zawadi na lushara mwana.
Kwa follow mkate. Kwa follow.
Ole chawa berere.
Anacheka.
Onja kidogo, onja kidogo.
Siwezi, hiyo ni zawadi nayo kwa lango inua lushecho zawadi.
Eh? Wewe umeleta?
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Umorara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndio wananitaga Maria Sombe. Ya, na leo tuko kwa Follow BUGATTI Kapulu Mate te kiboko bubu, na leo Davo wangu Olumbalumba Osaalelwa anakuja kutoa msaada kwa Follow BUGATTI. So unajua mke wa Follow BUGATTI alijifungua, mke wa Follow BUGATTI amejifungua, na ni vile Davo wangu Olumbalumba Osaalelwa amekuja kutoa misaada yake, na labda ni wasogelee tuweze kusikia masauti vizuri. Ya, mambo vipi kwanza?
Ah, safi safi safi.
Fresh.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mishe zikoje?
Safi blaza.
Na mimi bado sijaelewa, ngoja nikalie kwanza hapa kidogo. Bado sijaelewa hapa. Tunamwona Davoro hapa.
Ya, ameniona nakuja kumpatia zawadi kwa sababu nimesikia kwamba Sad Brown ameleta zawadi, nikaona da siwezi kabisa mpaka na mimi nije kumpatia mtoto wa Follow zawadi. Oh, Papa Davo ananiletea na mimi. Aha, ndio hivyo. Au sio mdogo wangu? Mbona unacheka sana?
Mashindishano hapo ni Sad Brown hapo. Kuna mashindishano kati ya wewe na Sad Brown.
Ah, mna kwanza nasikia hapa kuna chawa fulani. Sijui anaishi hapa. Eti dogo anaishi.
Kamuite kwanza mke wako kwanza hapa, si unajua tena kuna zawadi nono hapa.
Waisha wai.
Olomba lomba.
Yo nyakanino bya isebe.
Usale. Ya msabe msabe.
Isachwa elebo oko kopa kopa mama talipa.
Winyomwa.
Nchafukoga. Iuwa eta brankari hospitali monchwari. Mlome wa fulani. Ah, mama. Niambie.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Sauti, mbona unaniogopa mama, usiogope. Haya bwana, nimekuletea zawadi ya mtoto. Hapa nina omo, yani sabuni. Hii nimenunua 200. Hapa ni 300. Vitu mingi mingi vile No, vitu.
Kuna vitu vingi sana.
Yeah, chukua.
Zawadi yenu hiyo kwa ajili ya mtoto. Ya labda una chochote cha kumwambia Davoro?
Nashukuru sana.
Ya brother.
Asante, shukrani, ya, shukrani sana.
Uko nini hapa?
Chao kafika.
Ah, chawa.
Mambo vipi?
Hapa mwanangu mbona amekujaje huyu?
Chawa.
Anakuja kutoa zawadi.
Wenzako wanaandaa chai asubuhi, sasa tunaandaa chai bosi yale anakuja. Ameenda nini? Ameleta nini?
Kuna zawadi kubwa. Davo mwambie.
Nasikia hapo unaanza lala hapa.
Anaishi hapa.
Ah, sio kuishi, kulala.
Analala.
Wa.
Na hii sio nalala. Hapa ni kwangu mimi. Unasikia? Yote nyumba na hapa hivi ipo chini yangu mimi. Unasikia? Ndio maana namwandalia chai anywe chai. Sasa amekujaje mwanangu?
Bwana kweli ah.
Amekujaje? Amekujaje?
Amekuja kutoa zawadi.
Kuna watu na watu bwana, kuna watu na viatu aise.
Kwa zawadi kwanza. Zawadi gani kwanza? Ili chukua amemletea mke nani bosi wangu bomu bwana.
Hamna.
Ukweli nakwambia kweli.
Mimi siwezi kumletea bosi wako bomu au nini. Ananiaminia mimi Simba popote anawinda mimi. Dogo si ndio hivyo? Unaniaminia hujaniaminia?
Muulize vipi? Mwifuno mna nini?
Nadhani yeye ndo amefungua, nimeona poda na omo na vitu vingine mle ndani utakagua kagua, bado sijatazama.
Au mimi na shilingi ngapi? Au mimi na 500. Oda yenyewe 500. Kuja kumsumbua bosi.
Nimeshamwambia bei. Au sio dogo?
Acha nikwambie hivi kila mchele kila sukari inachukua shilingi ngapi?
Kila mchele.
Ya sukari
Ni kwamba
3000 eh?
sio 3,000, 5,000.
5000 eh?
5,000.
Sasa ndio natia kila sukari. Sasa unatia homo na ni gharama shilingi ngapi? 2000. Sasa usumbua watu mwanangu.
Davo, labda kwanza una chochote cha kuambia kijana kwa anaishi hapa, watu wengi wana comment labda anafuata tonge pa kitu kama na hicho. Wewe labda una chochote cha kuambia?
Ya, ni kweli kwa sababu mwanaume kama mwanaume kwaga anajitegemea peke yake, kwa sababu of course ameniambia eti kwamba yeye ni chawa. Ni kweli ni chawa. Kwanza sitanga wakamusena ngano mpaka chwanu mwanu tunzima kabe Mungu ono Mungu tole mwamba ono. Yani emone yake tishole frape no. Mungu.
Kwa anasemaje? Sijamuelewa.
Umekimbia ngano nyumbani kwako.
Nyumbani kwake.
Ah, mwanangu mimi nimekuwa nakula vizuri kwanza. Kwanza akifika nyumbani kwangu atakula hata sasa. Kwanza kwa mke wa kujifungua ni furaha kwanza kwa dunia mzima, sio kwa kamili hapa.
Ndio. Yeah.
Sasa akijifungua lazima mimi nije nifanye majukumu ya mtoto anafanyaje? Miezi misita ikienea narudia kwangu. Lakini akisema kwa nyumbani kwangu nakula vizuri, nalala vizuri, yani ni kama watu matusi vile, lakini kwangu ni vizuri, ipo vizuri sana kivile. Yaani nimekuja kwa sababu ya kulelea mtoto. Kama ameleta vizawadi vyake, mapoda nini, kama akosa sehemu ya kuvipeleka, avirudishe. Mimi mwenyewe nitatumia gharama.
Kweli.
Ya, natumia gharama, natumia gharama.
Dharau hiyo.
Utaweza gharama ya kwangu mimi? Utaweza gharama?
Hapana shilingi ngapi?
Sawa.
Utaweza gharama
Kwani shilingi ngapi?
Utaweza?
Baba, mimi naweza gharama.
Mle mna nguo ya lakini hizi. Mle mna nguo ya watoto.
Ya.
Sio mtoto wa.
watoto.
Watoto.
Vitu vingi vingi utakagua. Bosi wako amesema kwamba utakagua. Vitu vingi sana vipo pale, utaangalia. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah. Yeah, Follow Bugatti, labda una chochote cha kuwashauri vijana hapa.
Ya, mimi cha kwanza nitasema, sinajua hapa tupo hapa nyumbani sasa hivi hapa kempu kwa malengo fulani.
Ndio.
So kila mtu anaishi hapa kwa sababu anapenda kuishi hapa, na kwa watu wengine tuna akili za kuishi nje. Hapa tunaishi kwa malengo tu.
Okay.
Na kukutana kwao sio vizuri. Huyu anaishi hapa na lengo lake na amekuja kuleta zawadi na lengo lake pia. Kwanza kwa zawadi nasema shukrani, na yeye pia kwa kuzidi kunisupport kuishi hapa nasema ni shukrani pia.
Ndio.
Kwa cha kusema tu kwanza wawe kitu kimoja, afikirie kwa kitu kimoja, so kukutana kwa vitu vya kawaida. Kwa mfano jamaa kaleta poda, jamaa kaanda chai, no, ni vitu vya kawaida kwa kila kitu ni pesa.
Kwa maana kule BNK kule mambo yamechafuka kwenye comment kule, sijui huyu jamaa anakimbia mke, haya hapa chakula tu vitu kama hivyo, lakini pia anakupatia changamoto, mzigo mkubwa sana. Chawa anakuja kuishi hapa miezi 6, analea mtoto, na Davo anasema kuwa ni mchezo tu hapo, lakini ni vile chakula ndo anafuata hapa. Ha? Kitu kama hicho, labda una chochote cha kuongea.
No, brother, kwanza mimi hapa mimi naishi na watu wengi sana. Yaani mimi familia yangu waga tupo watu watatu, mimi, dada na mdogo wangu. Ila Saleh anaishi kwa baba mdogo Metroa, dada anaishi kwake. Sasa mimi hapa na familia na watu wengine kama familia hapa. Wote mimi ndo nawabeba. Kwa hiyo napenda hata naye Davo anaweza akaenea fresh nikabeba. Kwa hiyo mimi ni mzigo naweza nikauweza. Ya ndo kama hivyo bro. Maana ukimagine vitu kama hivi ni vitu ni pesa tu blaza, ni change. Kwa hiyo Kasko Boy sio kwamba yani kama gharama za kwake pia anazifahamu.
Yeah.
Kama kwa hapa pia yuko kwa ajili ya pesa pia bro. Kwake anagharamia na hapa pia ana pesa nyingine anaipata. Pia Davo na akitaka akaribie tu ndo mara. Huo uwezo na uweza mimi.
Okay, labda tukuache huru kidogo, si unajua mambo mengi sana. Neno la mwisho kwa mashabiki kwa upande wako.
Mimi mashabiki nawapenda.
Alafu afanye kwanza kusubscribe new for Bugatti OG na Alexander TV kwa ujumla.
Asante sana.
Mimi naingia kwanza ndani kuangalia mtoto.
Ya. Kuna shida.
Hapana, huyu ndo mgeni huyu. Mimi ni mwenyeji. Mpige
Nenda dogo, nenda, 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 nenda.
Ngoja nikae katikati hapa kwanza. Ha? Ya, kuna fursa hapa, kuna fursa hapa. Kuna fursa hapa ya kuwa hata ukipenda kuishi hapa kuna shida.
Mimi siwezi kuishi hapa. Kwanza huyu ni mdogo wangu. Ya, yeye ndo ana, yani yeye ndo anaweza
Ya.
so shaima ile yenu. Yeye ndo anaweza kwenda kukaa nyumbani kwetu. Kwetu
jamani, unamwelewa huyu?
kwetu.
Naelewa, namuelewa.
Unaona, kwa hiyo ndio hivyo. Sio mimi nije tu mimi kama mimi, oh Davor wangu nchakoga ingopitali shikio jani nije kukaa kwa mdogo wangu Folo. No ma. Siwezi.
Kweli.
Najiweza mimi.
Anajiweza.
Eh bane, kwanza asikudanganye mtu. Kwanza kuishi kwa Folo ni baraka kubwa.
Sogeni kidogo.
Unasikia? Kuishi ndugu yangu, angalia kwanza hapa anakula sembe.
Sio baraka, ni ujinga wewe.
Unasikia? Anakula mikibuka ile mikubwa mikubwa ile 10,000 10,000. Asubuhi, mchana, jioni.
Ndio.
Unasikia? Ukiishi hapa hivi, ana hata Mungu aliye mbinguni anakubariki.
Ndio.
Unasikia? Sasa huyu jamaa nashangaa nyumbani kwake anakula ngano, ashindwa kuishi kwa Folo.
Tatizo unaongea sana.
Namsikitia sana jamaa, namuonea huruma sana ndugu yangu.
Fursa hiyo ndugu yangu.
Eh bana, so oya, unajua Kasombe bwana, mimi waga na kuaga.
Yeah.
Maana ukicheka vizuri, unapo kucheka na furaha na kucheka na huzuni, unacheka na huzuni, cheka na furaha ndugu yangu.
Eh bana,
Ukiishi kwa Folo hapa hivi.
Na akitoka hapa atapata kikombe cha chai hapa.
Kwanza mna TV kubwa, unasikia? Kuna kubwa.
TV sio kitu. TV
Una enjoy. Unasikia?
tena wewe una uwezo wa kununua TV.
Ndugu yangu, TV
Sio unakaa kwa mtoto mdogo, ajapokuwa ni chawa ndio. Ajapokuwa ni chawa. Kuna machawa ambao wana majumba zao. Wanajipanga. Sasa wewe unakuja Mungu
baba, acha nielewe vizuri. Mimi na kwangu, mimi na mke wangu, unasikia? Nimekuja kumlea mtoto kwa sababu mke wa Folo akajifungua.
Nikajifungua.
Ba, full stop. Lakini mimi na kwangu na mke wangu. Yeah.
Kwa yeye anakuja kufanya nini? Unakuja kufanya nini?
Kulea mtoto. Bado mke wangu kwanza hajajifungua, na akijifungua mimi naenda kulea mtoto
Yeah.
Ya.
wangu. Yeah.
Mwanaume anakuja kulea mtoto wa kwako.
Wa kwangu mimi, yeah. Wa kwangu. Mwanangu wa kwangu. Unajua tunatafuta maisha. Unasikia?
Yeah.
Nyumbani kwako utapeleka ndevu. Unasikia? Utapeleka masharubu, unapeleka pesa.
Pesa.
Mke ataniuliza bana, kule uliishi kwa Folo miezi 6 alikupatia nini? Bana alinipatia 600,000, 700,000. Maisha yanaendelea.
Wewe ungemwambia hata babako aje kukaa hapa basi.
Yeah.
Ungemwambia hata babako aje kukaa hapa.
Baba yangu shazeeka, hawezi kufanya kazi za hapa bana, unasikia?
Ana uwezo, yani pikipiki tu ni shilingi 2,000 unamlipia anakuja. Mjazane.
Sasa kwa taarifa yake, mke wangu atakuja hapa, mama yangu atakuja hapa, familia yangu itakuja hapa wote.
Ndio.
Kabisa. Yaani tutaishi hapa wote, tutaishi hapa.
Wote watakuja hapa.
Yeah.
Samaki anaishi baharini, kwa kumpiga lazima muwashe ndugu yangu.
Ina maana gani?
Yani hata kufafanua sijui kama nitafafanuaje kwa sababu
Kwa Kirundi hiyo?
yani kwa Kirundi turavunza vyose virukanze. Wabonye amajambo ari neza tunajua turavuga. Guruguru ikifuma na guno ndarara wagota ko kuno kumutima kolera. Haya bwana.
Nakubali sana, anaingia kwa kilugha la kuchanganya.
Sasa anaongea Kirundi, anaongea Kifulero, mimi simuelewi mimi. Anaongea Kirundi Kifulero.
Ndio hapo sasa najiuliza.
Baba, mimi nataka nimshaurie, huyu ni mdogo wangu.
Anachanga. Ndio.
Nataka nimshauri.
Ndio upate ushauri. Ndio upate ushauri.
Ushauri wa bure ni kama utoke nyumbani kwako. Unaona pale kwanza karibu na makaburi hivi. Unasikia? Pale kuna mizimu mingi sana. Lakini ukishapo kwa Folo hapa una amani. Unasikia? Unakula vizuri. Hivi amefunga Folo. Yaani chakula chote unapika peke yako unakula. Yeye amefunga, mke wake amefunga. Yaani chakula chote
Nani? Mkeka mke wake.
mke wake.
Ni kwanza ni
Ya, mke wake amefunga, yeye amefunga. Unasikia?
Yeah.
Asubuhi unatumia chakula, mchana, jioni. Sasa cha jioni unatumia naye akipita kifungua. Unasikia ndugu yangu?
hivi.
Ya, ukisha hapo naishi kwa amani ndugu yangu.
Yeah.
Ya.
Mimi siwezi kuja kukaa kwa mdogo wangu tena, narudilia kwa sababu huyu ni mdogo wangu mimi na wewe ni chawa. Ina maana wewe hata wewe unaweza kuwa chawa wangu. Maana Folo ni mdogo wangu.
Acha nikwambie, wahenga wamesema hivyo ndevu bila pesa ni utitiri. Unasikia? Unaweza kuwa na pesa, fulani kuzidi pesa ni mtoto kwako. Unasikia? Nyenyekea.
Kabisa.
Ya.
Folo afanyaje?
Ana kukuzidi ule.
Hela. Visato vya nkoko.
Yeah.
La la la.
Bisatu byanku.
Wewe. Wewe ni chawa, yani ni chawa, sio ile ya nguoni.
Ya, ya
Ya nguoni
Yeah.
kunguni.
toa.
Yangu.
Nimeongea vibaya.
Ndio.
Chawa nini?
Nasema vizuri, sasa vizuri kusikia.
Yanguoni.
Ya nguoni, ya nguoni. Unaona? Huyu ni chawa kabisa. Tena uchawa wako, huo uchawa wako huo.
Ya.
Ndugu yangu, itakuponza siku moja. Folo anaenda Marekani, wewe unabaki.
Unaona? Itabidi uwe hata cha wangu. Wa huyu, si unaona hata yule dogo Yuzgenge. Si unamjua? Hakuwa na machawa. Yeye anajipenda. Na mimi siwezi kwenda kwa Yuzgenge eti mimi niwe chawa Follow, chawa Yuzgenge.
Huyo
Nyoko. Mimi
tatizo anamsema nani Wizgenge?
Wizgenge.
Wizgenge ana pesa. Nasikia? Wizgenge wewe mtaja Wizgenge ni maskini. Nasikia?
Wizgenge si unaona Wizgenge? Ule jamaa ananiseti sana yule mdogo wangu. Anajiseti sana. Japo sisemi eti kwamba nimemponda nani yani sisemi eti kwamba namponda Follow.
Umemponda.
Maana ni mdogo wangu, Wizgenge naye ni hivyo hivyo. Unaona? Kwa hiyo hiyo mada tutaongelea siku nyingine. Si unajua wakasoma hiyo mada ya tutaingilia ingine siku, lakini wasikose kusubscribe na kucomment channel yetu ya Alexander TV.
Ameshindwa na kuongea.
Kwa hiyo umekubali utaama kwa Follow.
Hamna.
Nakukaribisha sana.
Siwezi.
Nakukaribisha.
Siwezi.
Tafadhali nakukaribisha.
Utapata maisha mazuri wewe.
Acha nimletee chai ame chai.
Yeah.
Sio chai hiyo.
Wanakuletea chai.
Bwana. Haya bwana, kwa hiyo ndio hivyo.
Utapata chai kidogo.
Sinywi chai, mimi naumwa sana.
Eh?
Naumwa.
Unaumwa.
Lakini namkubali yule dogo.
Tunasikia sikiaga wagonjwa kidogo wanakunywaga chai na wanakuletea chai.
Achana na hiyo mada. Si unaona dogo anajipanga sana. Ya, siwezi kusema eti kwamba Follow ni
Eh bana, acha nimuoneshe tu vile vikula tunaona eh? Nini?
Ni nini?
Tikiti maji. Ushawahi kukula hii?
Ushani njoo.
Ah, ushawahi kukula kwa Follow hapa. Kwa Follow hapa. Sasa nakwambia mimi tajiri.
Unaona maisha ndugu yangu.
Unatafuna tu hivi. Unaona? Nikamwambia ame kwa Follow nakataa. Unasikia?
Kata kidogo tu.
Unaona maisha ya Follow.
Nitamu.
Kwako unakula nini wewe asubuhi? Ndio na mke wangu nimemsahau sasa hivi mke wangu kwa sababu ya kula hivi. Matunda matunda, mboga mboga, nini? Acha na hivyo.
Nimekubali utaishi hapa.
Chana hiyo ni sawa basi.
Tikiti hizo.
Tikiti baba.
Aonje kidogo.
Tikiti baba.
Unasikia baba? Atahamia hapa leo.
Anakuonyesha mfano kidogo. Unaona kitu kama hicho?
Mfano tu.
Angalia sasa zawadi zangu nimempatia huko. Unasikia?
Ni tamu.
Hamna ndizi.
Eh bwana. Asubuhi hapa nini?
Anaweza kuna ndizi. Ha?
Mkate asubuhi hivi.
Mkate.
Natumia na chai. Sasa chai.
Si ndio zawadi ambayo nimemletea hizo tena unakuwa.
Wewe mletea zawadi mkate.
Longe wale zawadi na nushara mwana.
Kwa tu mkate. Kwa tu mkate.
Ule chawa berebe.
Eh bana.
Bwana. Kwa hiyo
Baba.
jamaa amenichekesha. Tutakutana siku nyingine bwana.
Uje mtembelee Follow.
Hapa ni nyumbani.
Uhamie hapa. Wewe una mke?
Siwezi kuhama.
Una mke? Una mke?
Anamke.
Ah, mke wako amehamia hapa.
Sio nina bana bake.
Ya?
Babake.
Bana bake.
Bana bake.
Sio wanawake, bana bake.
Wataje wanabake.
Kabisa.
Bana, bwana Mwanasombe.
Kuna
Binti fulani yupo Marekani. Yeye mwenyewe anamjua hivyo.
Marekani nani huyo?
Nani? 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 Nani?
Bye.
Bye. Unashindwa kuwataja. Hatari sana.
Ya, nakwambia dunia hii bwana ni hivyo hivyo tu. Lakini ile mada ya Wizgenge na Follow tutaingiza baadaye.
Kweli.
Ya, tutakutana siku nyingine. Nilikuwa kuja tu kumtembelea mtoto wa Follow.
Angalia ndugu yangu.
Nipo hapa kwa Follow BUGATTI. Ya.
Kama unaongea Follow, usimtaje Wizgenge.
Usikae nyuma yangu, usikae nyuma yangu, huwa unaonekana huku.
Ni kama unamtaja Diamond na Chino. Unasikia? Hapo tofauti.
Nani? Diamond na sasa Diamond ni nani sasa?
Na Chino. Ndio hapo Follow na Wizgenge.
Na Chilo ni nani?
Eh? Diamond si hivi.
Chino. Nani?
Diamond ni nani msanii mkubwa? Kama Follow alivyo. Yeah.
Anacheka.
Onja kidogo, onja kidogo.
Siwezi, hiyo ni zawadi nayo kwa lango inua rushacho zawadi.
Eh? Kwanza umeleta?
Poa.
Haya bana.
Neno la mwisho kwa mashabiki jamani.
Kwa majina naitwa Davor wangu mchafukoga ngopitali eshikyo jali lwachi gunuguni kifumba gunundara iwala eta monchwari nyuma kamera. Malizia. Malizia.
Pichen.
Ai bwana mkubali ule dogo.
Biemsabe msabe.
Biansabe nsabe mwaga sombe.
Wahuni wananiita mwaga kisabe.
Mura sasa.
Umurara.
Umwirire.
Ehe.
Kuri pari kuli hela habal hota.
Anaingiza.
Saribika lastur gmal hela. Ororas.
Lugha gani hiyo?
Ai ni Kihindi.
Kihindi.
Kichina waya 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 waya.
Eh bana.
Kichina. Unajua maana waya waya. Kaa sana, kaa sana waya waya.
Yaani chawa kae sana hapa. Eh?
Hiyo ndio hivyo.
Kichina.
Ongea, ongea.
Patia watu burudani ya Kichina kidogo.
Waya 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 to ngansiwa.
Wewe mwenyewe Mungu. Acha bwana wewe haya kula kula.
Jamani.
Hii lugha gani ile nyingine ambayo unaitumikisha ile pana bwana?
Bwana mimi nakuaga na lugha nyingi. Lugha nyingi sana.
Lingala.
Lakini usinicheke tu kwamba sijui Kiswahili.
Hebu sasa kidogo Lingala. Ile Lingala kidogo.
Usicheke kwamba eti sijui Kiswahili. Mimi najua Kiswahili mimi hapa najua Kiswahili.
Jamani, mimi nawacha kidogo. Mtoto tayari ashaanza kulia mtoto pale mtoto.
Ashaandalia mtoto. Neno mwisho kwa mashabiki sasa ili uende kulea mtoto kule.
Wabaki bali mashabiki nawaambia chao iko hapa. Kama nilivyo walivyoona kwenye BNK TV, hadi Alexander TV, miezi 6 niko hapa. Nakula, na nyamba, navaa, niko hapa hivi.
Na kusaza. Na utasaza.
Yaani kama ndanenepa ndanenepa hapa hapa hivi. Nasikia kama nitapotea nitapasukia hapa hapa hivi. Kwa hiyo namwambia, namshauri sana Davor na mke wake amia hapa hivi.
Ndio.
Tuishi vitote hapa hivi, nyumbani hamna chochote kule, ni kelele tu. Bora aje hapa tulie, kwa kuna upango, kwake kuna upango.
Ndio.
Kuna umetulia, kuna TV kubwa hapa.
Wana bose. Ishalo njibwa lero.
Sikia bana, aje hapa tukae hapa. Niende kule mtoto.
Kweli.
Ndio mnaenda.
Nakubali sana.
Kabisa kabisa.
Pamoja sana.
Haya.
Eh bana.
Bana. Bye.
Bye.
Nimefika kwa Follow Bugatti. Ya, sasa hivi naenda nyumbani, nilikuja kumpatia dogo zawadi. Ya, nikakutana na Mwaga Sombe.
Kweli?
Ya. Kwa hiyo ndio hivyo nilipokutana nao njiani nikasema bwana napelekea dogo fulani hapa na ni Follow zawadi, mle mna nguo nyingi sana. Ya, vitu vingi yani, hata kuvitaja hapa naona napoteza muda, maana nilipiga hesabu huyu dogo Sadi Brown anakuja kumpatia Follow zawadi na mimi davu wangu nyakanino olonjwa lonjwa ubikwa bekwa.
Vitu vingi sana.
Ndo nikaja na zawadi nikupatia Follow Bugatti. Yeah.
Asante sana. Na Mungu akubariki kwa zawadi yako.
Nyuma kamera picha. Usikose kusubscribe na kucomment channel yetu. Au sio mwanangu? Dogo anaangalia.
Asante sana. Tukikutana Davoro wangu saali na tunakuwa tunapiga mwingi sana. Nitsoga MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Nyuma kamera niko na mwanangu picha nina sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.